Unajua hakuna kitu ya kusimamisha uchaguzi kulingana na katiba, na wamejaribu wameshindwa. Ndio naona wanajaribu kuleta chaos, kwa sababu nchi itaweza tu kusimama kwa uchaguzi kama iko vita, na saa hii hiyo ndio vita ile wanatafuta, waone kama itakuwa na vita na iweze kuwa na shida, ili uchaguzi iweze kuwa usimamishwe ama usongezwe. Hiyo ndio agenda wako naye, hawana agenda ingine, kwa sababu the constitution is very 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 clear. Siku ya uchaguzi ni hii inakuja mwezi ya 8, na hakuna kitu tunarudia, and we are almost there. And they are seeing as we are going, what do they do? Wanataka walete chaos, waone kama wata reduce population ya nini, the way the deputy president is popular, walete nini yake chini. That's what they are trying to do. Na wacha niwaambie watu, hata hii katiba mnasikia ikileta shida, kuna mambo ilikuwa imefichwa ndani, hamuelewi. Ile katiba ilipeanwa na Haji State House, ilikuwa launched huko. Wacha nikuambie, ile ilirudi ilikuwa saa 4 asubuhi, ile ilirudi kupelekwa Boma, it was different. Na ndio naona rais wetu alijifungia na Raila kwanza kupembeleza Raila, wacha tuwadanganye hii kitu tunasema prime minister ni italeta shida, wacha tuwadanganye tumetoa, alafu baadaye tutengeneze kamati hii tuwape kazi waendelee kuweka hiyo kitu. Because when they were living there, the deputy president asked, and I'm talking that because he's my brother. He's my brother. We talk openly with him. Aliuliza rais, hii imekuwa launch hapa, si tupewe, nipewe copy? Eh? Akaambia Njomo, utafanya copy upewe nani? Upewe deputy. Wakamaliza hiyo shughuli, wakitoka Raila Odinga akauliza deputy president, wewe umepata copy? Deputy president akamuuliza, I did not get, but you are the one making this with him, you are the one who I should ask whether you have a copy. Raila had never had a copy. Ruto had no copy. It was one man show hidden somewhere. Sasa walipofika kule akaita Raila akamwambia, wacha tupembeleze watu, tudanganye watu, alafu baadaye tuweke kamati itengeneze nini. That's why people are fearing. Even me today, we don't know what is hidden there. Ile ililetwa kwa National Assembly, kwa nini kwa MCAs, county assemblies. You saw it differed. Zingine inadanganywa namna hii, ingine inadanganywa namna hii, wakajaribu kuhongwa. Lesa nikwambie, katiba ya 2010 uliona Kibaki akihonga mtu? Did you see him using the any pen for the government? No. Did you see he gave books watu wasome? Mimi nilikuwa na roli ya tani 40. Free books ya constitution change. Nikaipeleka kutoka Nakuru mpaka nikapeleka mpaka Eldoret. Nikipea watu bure, watu wasome. Uliona hii naye ilikuwa namna hiyo? Hiyo ukora ya kuficha mambo fulani bila kuongea transparency na ukweli, bila kufuata Biblia ya Mungu kusema ukweli as a leader. It is really dangerous to us. Kwa hivyo we are going for uchaguzi. Na ile mimi naomba watu wa Rift Valley, sisi ndio tunakuwa jaribu kuwa incited. Please, hata tukiwekwa kidole macho tunyamase, hata tukitukanwa tunyamase. Mungu wako na sisi, na Mungu atabariki sisi, na wale wanatupiga siku moja watatusalimia kwa heshima. Yes. Sasa iko mambo mawili katika Kenya ile inaendelea kubwa sana. Ya kwanza, bottom up wameichukua wote. Second, Ruto. Gazeti, kila kitu, mtu akiamkia, akikosana na bibi yake kwa bedroom, Ruto. Akikosa breakfast, Ruto. Gari yake ikisha mafuta barabarani, Ruto. Mkikosana na girlfriend yako, Ruto. Nini yote, Ruto. Is topic that is very popular for his topic, which he is saying. But I will tell you, the deputy president, have talked with him. Mimi ni mzee, na mimi si mtoto. Nimekuwa kwa hiyo serikali imetaja ya Moi, nimekuwa huko, nimekuwa ya Kibaki na niko kwa hii. This boy called Deputy President William Ruto akiingia 2022 is going to change this country. Watu wanasema atatoa wapi pesa? Tuna kodi mingi, nimemuuliza hiyo swali. Tutafanya nini na hii watu wamekopa pesa sana? But the strategy he has and listening, kusikiza watu wale wanaweza kusaidia. Si hata former governor of Central Bank, watu wa economy, D wamekuwa huko, D is number 3 in the world, mambo ya economy. Wametufundisha wakati tulienda Narok na tukaona hii economy hakuna hata kutafuta pesa nje. Ile pesa tuko naye tutaiweka pamoja, na ile pesa inaibiwa, itawacha kuibiwa, tusupunge kabisa, iweze kuwa pamoja ili tuweze kutengenezea mambo ya economy. Milioni 100 itakuja grassroots. Ukitaka pesa, hata wewe ukianza mambo ya una kipawa ya media, unawekea nyinyi station yenu hapo, unaanza kufunza watoto wenu hapo. Kama unataka kukopa pesa ya pikipiki, do you know Watu wengi ya bodaboda ndio naona accident inakuwa kubwa sana namna hii, ni kwa sababu pikipiki hizi si zao, lakini tunawapea driving lessons. Wale watu wana uwezo wananunua hizo pikipiki, wanapewa vijana, wanamwambia mi nataka shilingi 250 per day, ya juu jitafutie, hakuna mshahara. Because these boys must be careless, must go very fast, ili ajitafutie ya mwenyewe na yake. Na kama tutawasaidia wawe na pikipiki zao hao wenyewe, itakuwa hii accident itakuwa nyingi, tutapunguza accident. Accident tarudi ni bottom up. That is the story. You see, hizi alliances haijasaidia Kenya, imekuwa shida kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa mtu ya kwanza tukiwa somewhere in Kericho ama Eldoret pahali fulani, nikaambia deputy president, and it is true, hata mimi Mungu anaongeaga na mimi. Nikaambia deputy president, do you know why wewe unakuwa na vita, unapigwa na hii watu yote vita? Ni kwa sababu wewe umekataa kuwa paramount chief ya Rift Valley, umekataa kuwa paramount ya Wakalenjin. Lakini hao wengine, Kalonzo paramount Ukambani, Raila Odinga Nyanza paramount, Mudavadi paramount chief wapi? Western. Mwingine anaitwa sijui Weta, ule anapigaga na bibi yake, naye akasema yeye anaenda kuwa nini paramount, anataka kuwa paramount ya Bukusu. Hakuna Bukusu na nini Maragoli na nini, si ni wote ni moja. Wakagawanya kuwa paramount. Sasa ikakuwa shida. Rais wetu anaenda, who is the paramount of Central? Ndio naona sasa iko vita wapi? Central. Wakitafuta, kila mtu atafuta akuwe nini? Akuwe paramount. It's only the deputy president who refused. Na nikamwambia vita yako iko hapo kwa sababu amekataa kuwa nini? Paramount chief. He is only the candidate we have ambaye anaunganisha Kenya yote. Tell me where he has not gone. Msambweni umepata vitu huko. Uende Busia, this boy is there. Uende Meru, he is there. Uende Turkana as a block, ako huko. Uende kwa wafugaji, he is there. Uende Meru, uende Central. Saa hii Central sisi tumebeba hii kitu kwa njia kubwa kabisa, eh? Na watu wa Central, wacha nikwambie, wamebeba Ruto kwa sababu hawana sababu ya kupiga Ruto kwa sababu alisaidia kijana yao. Wakati Uhuru alitaka mtu wa kumsaidia, mtu wa kumuokoa katika Hague, mtu wa kumsaidia yeye kwa two election, alitafuta a good friend, and a good friend was the deputy president, na akamsaidia. Uweze amziwa chui na mtu urudi ulalishe hiyo mtu mwekelee chui, is not workable. So wakati upepo imekuja, my sister, be careful hiyo upepo. Kuna upepo inakujaga, sijui mnaita amani kwa Wakalenjin, ukiangalia kwa inakujaga imezunguka zunguka zunguka, hatari sana. Ukiangalia itaweza haribu wewe macho. Tulikuwa nafunzwa na mama yetu na baba zetu, hiyo upepo ikikuja ikikaribia wewe, pinduka uionyeshe mgongo, itatamba na mgongo, itaanguka pande nyingine, lakini haitakuharibu. For now, ningeuliza watu tuwe united, tukae pamoja na mambo hii ya mambo ya incitement, mvumilie. Hakuna kitu, hakuna jua inatokaga na haitakwisha, hakuna mvua inyenyesha na isikauke. It's very simple. I won't promise you as Kenyans, as people of Rift Valley, our deputy president is peaceful. In fact, he is very good at. Anafurahi na hana shida.